Lazima ashibe mwanzo, anatumia riziki ya Mungu alafu anakwenda kumwasia naye Mwenyezi Mungu. Mtafunaji miraa hawezi kutafuna miraa akiwa na njaa. Mlevi hawezi kutafuna, hawezi kunywa pombe akiwa na njaa. Yaani mtu anaitumia riziki ya Mungu, neema ya Mungu, alafu anamuasia naye Mwenyezi Mungu. Ni hatari iliyoje hiyo! Aliposema kwamba bana, mimi napenda kuwa na njaa, ni kwamba mimi ninapokuwa na njaa nakuwa mtiifu kwa Mola wangu, na mimi napenda kuwa mgonjwa kwa sababu nikiwa mgonjwa mimi nafutiwa madhambi yangu. Jamani, angalia maswahaba walivyokuwa. Mtume Muhammad sallam anasema katika hadithi katika Sahih Muslim kwamba mtu yeyote ambaye ni mgonjwa, Mwenyezi Mungu anamfutia madhambi yake, yanadondoka kutoka katika mwili wake kama inavyodondoka matawi kutoka juu ya mti. Wewe huna habari. Almaradhu yaghfiru dhunuba wa yutahiru almaridha, maradhi inamfutia madhambi yule mgonjwa na inamsafisha yule mgonjwa. Wewe unaona ni shari kwako wewe, kumbe katika njia nyingine Mungu anakusafisha wewe, huna habari. Aliposema kwamba mimi niko tayari kufa, napenda kufa sasa, ni kwamba nikifa nitakutana na Mola wangu. Angalia maswahaba walivyokuwa wako tayari tayari Waislamu. Sisi tuko wapi na watu kama hawa? Sisi tuko wapi leo? Wewe ukiambiwa, je, Muislamu leo ndo siku yako ya mwisho, uko tayari? Au utaanza kubabaika? Hakuna ambaye yuko tayari hapa. Sisi sote hapa tuambiwe tuandike leo kwa kupiga sign, mimi niko tayari baada ya siku 2 niondoke duniani. Nani ambaye atakayekubali miongoni mwetu? Lakini angalia masahaba namna walivyokuwa wamejiandaa kila wakati, wanajua hii kitu inaweza kuwafika. Kwa hivyo kila wakati wao wako tayari tayari. Wallahi Waislamu, takwimu zinaonesha kuna baadhi ya mandugu zetu Waislamu wanakufa katika hali mbaya sana. Tumekwenda makaburini hapa Kariakoo, katika sehemu ya kuoshea maiti kule Pangani, wale ambao wanaosha maiti wale wanatuambia maneno ya kusikitisha sana. Wanasema kuna baadhi ya Waislamu miili yao, maiti yao inaletwa hapa katika hali mbaya sana, na wanatuambia si kwa sababu sisi tunataka kutoa aibu ya maiti wala tunataka kuadhirisha, hapana. Tunataka wala tuwezi kuwaambieni majina yao ni kina nani, lakini tunawaambieni nyinyi kwa